Si namna hiyo? Sasa unajua Biblia inasema ukikuwa mwaminifu kwa kidogo basi unaongezewa. Sasa mimi nitaongeza namna gani? General Secretary, ama namna gani? Si namna hiyo? GS wetu amesema kuna maneno nilisema nitafanya, si ndio? Na nilifanya siku ile. Sasa hamujasema nilifanya siku ile. Sasa nikifanya leo mtasema ama mtanyamaza tena? Unajua, sikizeni nyinyi watu wa PAG. Hakuna, sikizeni, wacha niwaeleze. Kwa hii kanisa ya PAG, kwa hawa viongozi wote wa Kenya, I can say without fear of any contradiction ya kwamba hakuna mtu ananishinda kwa hawa viongozi wote kwa usaidizi ile tumetoa kwa kanisa la PAG. Mimi nataka niwaulize, kwani kuna mtu mwingine alikuja hapa na 10 million? Si hao wengine tu ni panganga tu ya kuongea tu, alafu wanapotea. Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Sikizeni, neno la Mungu linasema imani bila matendo imekufa. Kwani hamusikii? Ni kweli ama si kweli? Si ndivyo General Secretary, Biblia inasema hivyo haisemi? Sio mimi nimesema, Biblia ndio imesema. Tunaelewana jameni? Lakini kabla sijarudi hapo, mniruhusu niseme mambo machache. Si ndio? Nataka kwanza niwazungumzie kama Wakenya wenzangu, wazalendo, watu wa nchi ya taifa letu la Kenya. Alafu pia nataka niwazungumzie kwa mambo ya Vihiga hapa, kwa sababu niko Vihiga leo. Kwa muda mrefu mimi nataka niwaeleze vizuri nikiwa hapa kanisani. Nchi ya Kenya imechelewa, imebaki nyuma siku nyingi. Wale tulikuwa na wao miaka 60 baada ya independence, wale tulikuwa na wao leo nchi zao ziko first world. Sisi bado tumekwama third world. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaeleze Wakenya, hatuwezi kuendelea kukaa third world. We must get out of this third world place. We must take ourselves by the sheer determination of our vision and our commitment and take our country to the next level and take it to the first world, the way others did. Nyinyi mnanielewa jameni? Sikizeni watu wa Vihiga. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hatuwezi kuwa nchi ama taifa yenye iko huru kama bado tuko katika minyororo ya watu wa njaa. Nchi yetu haiwezi, we cannot claim to be an independent country if we are slaves to hunger and poverty. Na ndio sababu tukasema tunataka kubadilisha kilimo. Tuhakikishe ya kwamba kilimo inatusaidia kuzalisha chakula ya kutosha. Tubadilishe kilimo itupatie nafasi ya kuhakikisha kwamba hatuagizi chakula kutoka nje, na itupatie nafasi ya ajira, na itupatie mazao ya kuuza katika masoko yetu ya Kenya na ya kimataifa. Na ndio sababu hiyo kwa miaka mitatu mumenipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya, nafasi ambayo I don't take it for granted. Tumefanya mambo matatu ya muhimu kwa sekta ya kilimo. Ya kwanza, tumesajili wakulima wote. Tulikuwa tunafanya kazi bila kujua wakulima ni wangapi, wanafanya kilimo gani. Leo on a digital platform tuko na wakulima milioni 7.1 tumewaandikisha.
Tumewasajili, tunajua wakulima wa mahindi ni wangapi, wa ngano ni wangapi, wa viazi ni wangapi, wale wa kahawa na chai ni ngapi, na wale wa miwa ni ngapi. Na ndio itatupatia nafasi ya kushughulikia hao wakulima. Jambo la pili, tulisema ya kwamba hatuwezi kuendelea na ile production iko chini, na ndio sababu tukasema tupunguze gharama ya pembejeo, tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, ili tuweze kuinua mambo ya productivity ya wananchi wetu hapa Kenya. Na jambo la tatu tukasema lazima tufukuze wakora, cartels na matapeli ambao wamejazana katika sekta ya kilimo. Wale wanahangaisha wakulima wa chai, wakulima wa kahawa na wakulima wa miwa, tumewafurusha wote. Ndio munaona leo naweza kusimama mbele yenu hapa Vihiga niseme ya kwamba kilimo ya mahindi kwa mfano, tulikuwa tunapata magunia 40,000. Mwaka uliopita tulifika magunia milioni 40. Mwaka uliopita tulifikisha magunia milioni 64, na mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, ile mvua Mungu ametusaidia na ile kazi tumefanya na wakulima, tunatarajia kuvuna magunia milioni 75. So we have enhanced our productivity. Hivyo hivyo kwa kahawa, hivyo hivyo kwa chai, hivyo hivyo kwa miwa. Na mimi nataka niwaeleze haya ambayo tumeyafanya ni kwa sababu tunataka kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. And we want to use agriculture to grow jobs or to create jobs and have products for exports. Na ndio mliona juzi nikiwa kule Marekani, nimeongea na serikali ya Marekani na sasa wametupatia extension ya ile soko ya AGOA, na sasa kwa the next one year we will continue to export into the American market. Na vile vile tunaongea na wao ili tuhakikisha kwamba kuna bilateral trade agreement kati ya Kenya na Marekani, ndio tuweze kutumia soko ya Marekani kuinua kilimo ya taifa letu la Kenya na kupata soko ya mahali ambapo tunaweza kuuza kahawa yetu, chai, mambo ya horticulture na textile na apparels na zile vitu zingine zote ambazo tunauza katika soko hiyo. Unanielewa watu wa Vihiga? Jambo la pili, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba kwa sababu Bishop General Secretary ameniambia, amesema hapa tunataka kusikia ile kazi tulikupatia. Tulifanya economic forum hapa Nyang'ori. Hiyo kazi tulikupatia umefikisha wapi? Si lazima nikupatie report, General Secretary, na nipatie report hawa watu, ama namna gani? Si namna hiyo? Jambo la pili, mambo ya elimu, na mimi nataka nishukuru kanisa la PAG. Thank you very much for sponsoring our primary schools, our secondary schools, medical facilities, technical training colleges, and even universities. Mimi nataka niwaambie asante sana. Ushirika wenu na serikali ya Kenya ndio imefanya elimu ikaendelea katika taifa letu. Lakini nyinyi mnajua ya kwamba pale 2022 wakati wa uchaguzi tulikuwa na matatizo mengi kwa mambo ya elimu. Walimu hawakuwa wa kutosha, madarasa haikuwa ya kutosha, ile funding ya university ilikuwa imepungua kiasi, university ilikuwa inaenda bankrupt na matatizo ilikuwa mengi. Sasa mimi nataka niwaeleze, mumesikia viongozi wa walimu, Siomboko Milemba hapa ni chairman wa KUPPET, kwa sababu niliwaahidi na niliwaambia elimu ni ya muhimu kwa kila mtoto wa Kenya. Elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio sababu tumesema lazima tuhakikisha kwamba kuna pesa ya kutosha, mpango ya kutosha kusomesha watoto wetu, na no child in Kenya should be left behind in matters education. Sababu hiyo ndio tunaajiri wakulima walimu 100,000 teachers by December this year. Tumeweka pesa ya kutosha kwa maneno ya kuhakikisha kwamba masomo, madarasa Tumejenga pamoja na hao wabunge wenu, tumejenga madarasa 23,000 in the last 3 years, kwa sababu madarasa yalikuwa chini, hayakuwa yanatosha, ili tuhakikisha kwamba hakuna mtoto anaenda shule anakosa mahali pa kuketi na akose mwalimu. Na jambo la tatu, tumepunguza ile fees ya university ambayo ilikuwa inasumbua wazazi wengi by between 15% and 40%. Na tumeweka sasa pesa ya kutosha kusomesha watoto wetu wote katika TVET na katika university. That is why we have the new funding model. Na mimi nataka niwashukuru sana, niwaeleze ya kwamba hiyo kazi ndio itahakikisha ya kwamba hakuna mtoto wa Vihiga ati kwa sababu mzazi wake hana uwezo atakosa nafasi ya kusoma. We want to make sure that education, the greatest equalizer in communities and societies, is not a preserve for those who can afford. It is a right for every child of the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Jambo la tatu nataka niwaeleze kwa sababu Bishop ameniambia niseme hii maneno. Msiseme nasema kwa sababu gani. Bishop alisema tuliongea hapa mambo ya economic agreement ile tulifanya hapa Economic Forum. Hiyo kazi imefika wapi? Jambo la tatu ningependa kusema ni kwamba tulikubaliana na nyinyi maneno ya afya isiwe ni starehe ya watu wenye wako na kazi. Ile NHIF ambayo ilikuwa inasimamia mambo yetu ya afya ilikuwa lazima uwe na kazi ama uwe na pesa. Ndio tukasema katiba ya Kenya, Section 43 of the Constitution of Kenya says health is a right of every citizen. And I add, it is not a privilege for those who can afford or those who have jobs or those who have means. It is a right of every citizen. Na mimi nataka nisimame hapa na nataka munisikize vizuri, kwa sababu bado kuna maneno hapo katikati watu wanafanya kinyume ya sheria. Hapa Vihiga watu ambao wamejiandikisha kwa SHA ni watu 260,000, 260,000 people are registered today in Vihiga County, kati ya watu 590,000. We are at 44% registration of people in Vihiga. Siku ile ya NHIF hawakuwa Vihiga haikukuwa na watu 20,000. Leo ni 260,000. Iko tofauti ama hakuna tofauti? Hata kama wewe hujui kufanya hesabu. 20,000 na 260,000 utachanganyikiwa usijue gani ni gani. Ama ni gani, my friends? Sijui kama tunaelewana watu wa Vihiga. So, na mimi nataka mnisikie tena. Tumetoa pesa kama serikali. Ile hospitali ya county public, hospitali ya mission ama ya makanisa ama hospitali ya private, sasa wanaweza kupata malipo yao kupitia kwa PHC ama kupitia kwa SHIF. Wewe mwananchi ukishajiandikisha kwa SHA, hata kama hujalipa chochote, bora umejiandikisha tu peke yake, kujiandikisha peke yake bila ya kulipa nothing. Wewe unaenda hospitali, iwe ni ya serikali, iwe ni ya mission, iwe ni ya private, kwa ile inaitwa outpatient, unaenda pale, unapiga foleni, unaona daktari, unapatiwa dawa ama udungwe sindano na utoke hapo uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Munisikie vizuri. Nyinyi mnanielewa? Bado tuko na mahospitali ambayo wanadai wananchi pesa. And I want to put them on notice. Any facility that charges citizens For a service already paid for by the government of Kenya, they are in for trouble because tayari tumeweka pesa ya kutosha. Kila mwananchi akienda hospitali, ile unaenda ujalala hospitali, umeenda tu hapo, uko na homa, sijui uko na malaria, sijui uko na nini, mgongo, sijui nafanya namna gani, homa, makamasi, nini, hiyo yote hiyo. Unaenda pale, nyinyi mnasikia watu wa Vihiga, si ndio? Unaenda hapo, unatibiwa, unaenda nyumbani. Hiyo, that is what universal health coverage means. Ile mambo ingine ambayo sasa kutoka hapo ukilazwa, mliniona juzi tumesema wale wananchi wa chini kabisa ambao hawawezi kulipa chochote, sisi kama serikali ya Kenya tumetoa pesa 3.7 billion ya kulipia hawa. Na mliniona juzi wananchi milioni 2.2, 2.2 million Kenyans who cannot afford to pay because they are vulnerable. The government of Kenya is going to pay for you. Na wewe pia unaweza kwenda hospitali ukatibiwa, uende nyumbani, hata kama umelala hospitali gani ama umelala hospitali gani, wewe utamaliza maneno ya hospitali and we are going to pay for you. Nyinyi mnanielewa? Hii Vihiga, in the last one year, governor yuko hapo, private hospitals are here, mission hospitals are here. In the last one year, tumelipia wananchi shilingi milioni 600 in Vihiga County alone kwa mambo ya matibabu, kwa PHC na kwa SHIF. Public hospitals, private hospitals, mission hospitals. Mimi nataka niwahakikishie wananchi wa taifa letu la Kenya, mambo ya afya ni ya muhimu sana. Mumesikia kiongozi wetu anasema Yesu aliwaponya watu bila ya kujenga hospitali. Lakini kwa sababu sisi sio Yesu, lazima tujenge hospitali na tuweke madawa. Ama namna gani jameni? Lakini kazi ni ile ile na muanzishi ni yule yule. Hii mambo yote hii ya matibabu iko kwa Biblia. Huyu viongozi wetu hapa wa dini wametuambia Yesu aliponya watu. That is what they have told us. Ama namna gani? Si huyo ndio daktari wa kwanza? Sisi ndio wa kufuatilia. Ama mnasemaje watu wa PAG? Tunaelewana? Nyinyi mtapingana na Yesu? Kama mnapingana na Yesu mnafanya nini kwa kanisa hapa? Tunaelewana jameni? So that is what we must do. Na mimi nataka niombe viongozi. Mimi nilileta sheria because I made a commitment to the people of Kenya. Nilileta sheria kwa sababu tumesumbuka miaka nyingi. Tunaongea, hakuna kitu tunafanya. Tunaongea, hakuna kitu tunafanya. Story, fitina tu, kuna kitu. In fact, let me tell you, the good people of Vihiga and PAG and Kenya. It is us as leaders. Sisi kama viongozi ndio tumeangusha taifa letu la Kenya. Kenya should not be a third world country. We are squarely responsible for where Kenya is today when others have left. And we cannot continue. Mimi nimesema liwe liwalo. Hii Kenya lazima tuibadilishe. Hatuwezi kuendelea vile tumekuwa miaka hii yote. Ama nyinyi wa Kenya mnasema tuendelee vile mambo hii imeendelea miaka yote? Kuongea tu, hakuna kitu inafanyika. Sijui kama tunaelewana. Vile vile mimi niko hapa Vihiga kwa sababu kupanga ajira ya vijana wetu ni ya muhimu sana. Vijana hoye! Mimi nataka niseme kupanga ajira ya vijana is a very important thing. Na kupanga ajira ya vijana lazima kuwe na taratibu, kuwe na mpango. You must have a plan, you must have a vision. Isiwe tu mambo ya kuongea barabarani na huna mpango yoyote. Oh, vijana hawana kazi, vijana hawana kazi, and you have no plan. Lazima kuwe na mpango. Na ndio sababu Tumeweka mpango ya affordable housing, tumeweka mpango ya digital jobs, tumeweka mpango ya export of labor, tumeweka mpango ya climate works. Tumepanga haya mambo yote kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba vijana wa taifa letu la Kenya wanapata ajira, ili tuhakikishe ya kwamba wanachangia katika kubadilisha nchi yetu na kusukuma uchumi wa taifa letu la Kenya liweze kuendelea zaidi. Kwa hivyo, my friends, kabla sijasema maneno ya Vihiga hapa, kwa sababu niko na maneno ya barabara nataka kusema ya Vihiga, niko na maneno ya sijui gani, maneno mengine hapa ya stima na nini. Mimi nataka niwaulize watu wa Vihiga, jameni, nchi yetu ya Kenya kwa kweli kwa miaka mitatu tumepiga hatua. Tumetransform kilimo, tunazalisha mahindi zaidi, tunazalisha kahawa zaidi, tunazalisha miwa zaidi, na tunaona bei ya gharama ya maisha imeanza kurudi chini. Kweli tumepanga mambo ya elimu, tumeajiri walimu zaidi, tumepanga mambo ya education sawa sawa, tumetengeneza madarasa zaidi. Kweli tumepanga mambo ya SHA, wananchi ndio wale wamejisajili, mambo yanaendelea sawa sawa, iko matatizo kidogo lakini tutarekebisha. Vile vile tumepanga maneno ya housing na markets na hostels kule ndani, tumepanga hiyo kazi yote. Lakini mimi nataka niwaambie hiyo kazi yote tumefanya ni awamu ya kwanza. That is phase one. That's just the foundation. Bado tuko na kazi kubwa ya kufanya ili Kenya hii ibadilike. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu wa Kenya, na niwaulize zaidi hawa viongozi wenzangu. I have taken time to speak to all members of parliament in caucuses because we must change how we are driving the development of this country. We cannot continue with the average. We cannot continue with the usual. We cannot continue with the ordinary. We need to up our game, raise our standard, because Kenya must achieve a first world country status. We cannot continue to be in the third world. Nyie mnanielewa? Nawaomba hasa hawa viongozi wenzangu. Shida hapana wananchi hawa, shida ni sisi. If Kenya does not make progress, we are squarely responsible as leaders. And that is why I've taken time to speak to these good people, my colleagues, leaders in Kenya, because we must change this country. Na mimi nataka niwaulize ya kwamba hii kiwango ambayo tumefikia, hii haitoshi. Where we are haitoshi. Ni kweli tunajenga nyumba 170,000. Tuko na vijana almost 400,000 wanafanya kazi. Ni kweli tumeajiri walimu 100,000. Ni kweli tumesajili watu milioni 26 kwa SHA. Ni kweli tumeongeza pesa ya university, lakini haya yote tumefanya ni